Dr. Shein ameyasema hayo katika ziara yake aliyoifanya ya kuzitembelea studio za ZBC Radio zilizopo Rahaleo mjini Zanzibar, huku akisisitiza azma ya serikali ya kuhakikisha studio zote za ZBC zinakuwa za kisasa na zinakwenda na wakati uliopo.
Hatuwezi kuacha hivyo siku zote.
Sawa.
Siku ile nimekuuliza kaambia umekuta mchwa.
Ndio ulikuwa kuna mchwa kweli. Sawa.
Nitarajia kama tungekuwa tunajua nini tunataka. Lazima tufanye full rehabilitation. Hatuwezi kuacha hivi. Kwa pesa zenyewe hamwezi. Tutatafuta sie pesa haraka tufanye.
Sawa.
Katika ziara yake hiyo viongozi mbalimbali walishiriki akiwemo Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Rashid Ali Juma, ambaye kwa upande wake ameeleza kufarijika kwake na ziara hiyo ya Dr. Shein pamoja na kueleza hatua za ukarabati zilizofikiwa, ambapo pia mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud pamoja na mshauri wa waziri wa wizara hiyo Abdallah Mwinyi Khamis na katibu mkuu Omar Hassan walishiriki.
Kuweka haya mapambo ndio huwa tunaweka mbao, alafu tunawekea vile vitambaa. Kwa hivyo zile mbao za wakati ule ndo zinazoonekana zimekuwa affected.
Rais Dr. Shein amezitembelea studio zote nne za ZBC Radio zikiwemo zile zilizofanyiwa ukarabati mkubwa pamoja na zile zinazohitaji ukarabati, huku akipata fursa ya kukitembelea chumba cha habari na kupata maelezo kutoka kwa uongozi wa ZBC Radio na mhariri mkuu wa chumba cha habari Bilulu Mzee, pamoja na kuzitembelea sehemu nyingine muhimu za ZBC Radio. Pamoja na hayo, Dr. Shein akaeleza hatua za haraka ambazo zitachukuliwa na serikali katika kuhakikisha changamoto ya usafiri inapatiwa ufumbuzi ili shughuli zote za uendeshaji katika kituo hicho na upatikanaji habari unafanyika kwa ufanisi mzuri zaidi.
Na mimi namkumbusha Uingereza alikuwa naye broadcaster mmoja. Wakimsikia sauti tu Waingereza wanajua kuna kitu. Na wakati wa Second World War Mrusi alikuwa naye mmoja, Yuri Boris aliitwa, na Wajerumani walikuwa naye mmoja. Yaani ukimsikia huyo unajua leo kuna kitu serikalini au kuna kitu nchini. Namna kujiandaa na sawa ndio wataja wawili Salma Othman na Said wana uzoefu mkubwa na sauti zao common sana. Sasa watu wakianza kuzoea hivyo, ukimsikia Fatma basi kuna jambo.
Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza haja ya kuwa na taarifa ya habari ambazo zinafanana kati ya ZBC Radio na ZBC Television, hasa kwa kuzingatia kuwa shirika hilo ni moja na watendaji wake ni wale wale, hatua ambayo itapendeza na itatoa habari vyema kwa wananchi. Uongozi wa ZBC umetoa pongezi na shukrani zake kwa Rais Dr. Shein kwa ziara yake hiyo ya kuwatembelea na kuona hatua waliofikia katika baadhi ya matengenezo yaliyofanywa kwenye studio hizo za ZBC Radio.
Processor hizi ndo tumenunua hivi karibuni hizi. Kwa hiyo hii inatumika, hii haina tatizo, hii itabakia itatumika na hizi nini, hizi linki.
Katika ziara yake hiyo, Dr. Shein pia alipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa ZBC Ayman Due pamoja na mkuu wa utangazaji Susan Kunambi, ambao walielezea hatua iliyofikiwa ya ukarabati huo mkubwa.
Na mheshimiwa, sisi kutokana na kazi zetu za kwenda vijijini kufata misafara hii, basi gari za aina ambazo tunazitaka kidogo zinapendeza zikiwa ziko zinahimili vishindo hasa njiani. Mwenyewe saa nyingine inakuwa shida kama kukiwa na ziara, inabidi niwaombe wenzangu wa Ikulu, tunafanya kazi vizuri sana jamani, naombeni mweke nafasi tuweke watu wetu, wanakuwa nakubali. Kwa hiyo wanatoa gari moja ambayo inakuwa na crew, lakini za kwetu haziwezi kuhimili misafara.
Kwa hiyo ni matengenezo ambayo yamefanywa na muonekano wa studio zetu umekuwa hivi.
Kwa upande wa transmitter, tayari 4 zimeshanunuliwa na zimeshafungwa na ziko tayari zinatumika, ambapo ushahidi wa hayo yote ni kutokana na hivi sasa mikoa yote ya Zanzibar na pwani ya Afrika Mashariki pamoja na ulimwenguni kote wanapata matangazo ya ZBC Radio kwa uhakika kupitia 90.5, 97.7 na 94.7. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.